Na hata kabla serikali ikatae, hata sisi wenyewe tunajionea disco hii ya matanga hii si kazi mzuri, sio kitu mzuri. Kuna teenage pregnancies mingi. Na kwa sababu ya hii mambo ya disco, kijana kwa hiyo umri ya adolescence akisikia muziki lazima ataamuka aende penye muziki inagongea wapi? Na wote wanaume na kwa wavulana kwa wasichana. Wakipatana huko utasikia mtoto amepata mimba. Na watoto wasichana ndio wanaumia sana, kwa sababu hataendelea na masomo wakati ya kujifungua. Ingawa serikali ilifika mahali ikasema mtoto hata kama ako na mimba anakuwa class, lakini si itakuwa ameaffect masomo yake, hata concentrate. Na huyo mtoto mwenye huyo mtoto amezaa, mtoto amezaa mtoto, huyo mtoto naye maisha yake itakuwa mzuri kweli? Kwanza kama wewe ni mzazi, wewe ndio unaenda kuumia na huyo mtoto, kwa sababu mtoto hawezi lea mtoto. Sasa kama tunaweza saidiana wote kwa community, tuseme disco hii tumekataa, wakipiga muziki sisi tunakataa wakati ya usiku, itatusaidia. Na sasa hii tena bahati mzuri serikali pia imeanza, polisi wameanza sasa kufanya kazi pamoja na sisi kwa njia mzuri. Siku ile utakuwa unapiga tu usiku muziki namna hii, watakuja watachukua vyombo yako na kuitoa. Unajua polisi vile huwa wanakaa, kwenda kuichukua utagharamika, na labda ndio watu wasikie. Sasa kama tuko na shida, kuna mkasa kwa boma yako, tuko na matanga, tafadhali familia mkuwe mstari ya mbele kukataa mambo ya disco.
Vijana wanakunywa pombe sana, wanatembea tembea hapa sana, lakini kwa maana saa ingine hawana ujuzi yenye inaweza kuwasaidia kufanya kazi. Kuna makazi ya carpentry, kuna kazi ya masonry, kuna kazi ya mechanic, kuna kazi ya kupaka rangi, kuna kazi hizo zote, na hiyo yote inapatiwana na shule ya Matulo, Matulo Vocational Training Center. Tafadhali peleka watoto wapate hiyo ujuzi. Wakipata hiyo ujuzi, utaona mtoto hawezi kuja tena kutafuta kitu, kukunywa pombe au kutafuta urithi. Kwa maana kama wewe unakuwa mechanic, niliona huyo mtu mwenye akitengeneza magari hawezi kunywa, kwa maana akikunywa wateja wote watamtoroka.
Kuna hizi joints ziko hapa barabarani. Wanaweka loud music mpaka ukiwa kwa nyumba huwezi lala. Sasa kama wanaweza kuambiwa wanaweka chini juu tuko huku nyumbani, lakini sijui wanashindana ku attract customers. So kama wanaweza kufanya ikuwe chini kidogo, ndio sisi wengine tukue na amani.
Efula elikho yicha balebe wuya khwikhala mutawuni, okhwikhala khusoko mala soli nekasi ta, bali ubona emotoka ebira emali notimakho ela khuswala balebe mala mbawo wima ta. Chikura chichabirire echo chabelenga khafatali, lakini sayi onyala walota nemoni mumufuko namwe olote nayo. Nono ewe mwene kamakhuwa kano olole kamakhuwa kabili, olote nemoni neli khusyanga namwe olote neli mumufuko. Ekura elikho yicha yino. Nono syakura balebe kholekhane nenayo ebyo, sikila ata babene kura sayi babola bali khulikho khukhola maendeleo.
Kama sisi community ya hapa tulikuwa nasema tunashikana, kama wakati fulani Chebosi village walikaa chini wakaamua, wakasema sisi hapa wizi imekuwa too much. Wakakaa pamoja na wakajua, wakajiuliza tufanye namna gani, na wakajipanga wakaleta usalama kwa hiyo kijiji. Kama sisi wote tutakaa pamoja vile tumekaa hivi na tusemezane, tuseme sasa hii maneno ya wizi, kwanza hizi ya ng'ombe imekuwa too much. Last year kufika saa hii, last year yote ukiweka na wakati imefika saa hii, hii this year kufikia saa hii, ng'ombe zaidi ya 50 zimepotea. Na sio kupotea, imeibiwa. Juzi wakakuja wakasanya ng'ombe yote ine ya mkulima fulani hapo Weybridge. Na ikakuwa bahati akaamuka mapema kabla ng'ombe zijaenda mbali. Wakapiga nduru, watu wakaamuka wakakimbia huku na huku, watu wenye walikuwa wameiba wakaona kuna hatari, wakatoroka wakaacha ng'ombe. Sasa hiyo ndio usalama tunaongea. Tukilala usingizi sana, tutakuwa na shida kwa mali yetu. Kama community tukilala sana, ng'ombe yetu itaendelea kuibiwa. Na ng'ombe ndio mali yetu. Hiyo ndio bango ya Mwafrika. Na hiyo ng'ombe ilikuwa imewekwa kwa zero grazing unit na ikachukuliwa. Na tutajilinda kama tuta cooperate kama community, tukae pamoja. Tuko na nyumba 10. Na nyumba 10 tuko na clusters kwa kila village. Na hizo clusters labda ni 2 na chama ni wawili. The rest of that community members hao ni nyumba 10.
Members. Usiseme ati fulani ati nyumba kumi wako wapi? Wewe pia ni nyumba kumi.